Uchawi wa maroho za utambuzi. Uchawi wa maroho za utambuzi ni pale utatumia maroho za kishetani ili kutambua vitu fulani. Soma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 16, hapo ndio utapata ule uchawi wa utambuzi. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16 na mstari wa 16. Maandiko yasema ya kwamba Paulo alipokuwa anaenda hekaluni kusali, kuna binti fulani ambaye alikuwa anatumia roho ya utambuzi. Akiwaona Paulo kila wakati anasema hawa ndio watumishi wa Mungu aliye hai. Maandiko yasema kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 16:18 ya kwamba alifanya hivyo kwa muda. Ina maana kwamba alikuwa anawaangalia anasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Kila wakati akiwaona anasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Maandiko yasema kwamba Paulo siku moja akakasirika, na kilichomkasirisha Paulo si kwa sababu yule mpinti alikuwa anasema ni watumishi wa Mungu aliye hai, lakini shida ni kwamba yule mpinti alikuwa anatumia maroho za utambuzi, alikuwa anatumia maroho za kishetani katika kuwaangalia. Na hii inatufundisha kwamba kumbe wachawi na watu walio na maroho za utambuzi wanaweza wakajua nabii wa uongo, mtumishi wa ukweli. Wanaweza wakaangalia hivi wakajua hao ni watumishi wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba Paulo akakemea ile roho ambayo ilikuwa ndani ya yule mbinti, ambayo ilikuwa ni roho ya utambuzi. Alipoikemea, kwa sababu kuna mabwana ambao walikuwa wanapata faida kutokana na ile roho ya utambuzi. Yaani walikuwa wamemchukua yule binti wakamkombolea nyumba, wakamweka maisha mazuri, wanampea chakula ili kwamba akuwe anatumia ile roho ya utambuzi, anawaambia wafanye nini kwa wakati huu ili wafanikiwe, wafanye biashara gani, waoe mke gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wako hivyo. Kuna watu ambao kwa sababu wanataka kufanikiwa kimaisha, wanakutana na mtu ambaye ako na roho ya utambuzi. Hawataki kujua ni roho ya Mungu ama ni roho ya shetani, hawataki kujua. Bora tu huyu mtu anawaambia mambo yao. Unashangaa kwamba huyu mtu analipa pesa mingi ili akuwa anaambiwa mambo yale ambao yatatokea. Maandiko yasema kwamba yule mpinti aliwapea mabwana zake faida mingi sana. Yaani akiwaambia huu mwezi mnafaa mfanye biashara fulani ili mpate faida. Huu mwezi mnafaa msifanye biashara kwa sababu watu wengi wataingia hasara, ama mbadilishe mfanye biashara nyingine tofauti. Wale watu walikuwa wanafanikiwa. Sasa huyu mbinti kwenye ile njia ama pale mahali ambapo alikuwa anakaa, Paulo alikuwa anapita pale kila wakati wakienda hekaluni kusali. Na kila siku akiona akina Paulo na Sila alikuwa anawaambia hao ni watumishi wa Mungu aliye hai kila wakati tu. Paulo akukasirika kwa sababu yule mpinti alikuwa anasema ukweli na kwamba alikuwa anasema hao ni watumishi wa Mungu aliye hai. Lakini shida ya Paulo ni vile ile revelation ama ule ufunuo ulikuwa unatokana na roho ya kishetani ambayo ni roho ya utambuzi. Ndio maana akaikemea ikatoka ndani yake. Na hii ndio shida ile ambayo ilifanya akina Paulo na Sila wakaenda gerezani wakafungwa kule. Nadhani unajua hiyo story vizuri ya kwamba Paulo na Sila walienda gerezani wakaomba wakiwa kule, wakamsifu Bwana, malango ya gereza yakafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kwamba hata kuwekwa kule gerezani hawakuwa na kosa, maana kukemea roho ikatoka ndani ya mtu, unafaa upambane naye kiroho, kwa sababu na yeye amepambana na wewe kiroho. Lakini wao wenyewe waliamua kumchukua Paulo na Sila wakamweka gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaendelea na uchawi wa aina nyingine ambao ni uchawi wa kutazama mbao. Tunapoongelea kuhusiana uchawi wa kutazama mbao, huu ni uchawi wa kutafsiri vitu au mtu. Ni wale watu ambao wakiona mbundi, bundi ni yule hall, yule mnyama ambaye anakuanga na macho ambayo anatisha. Wakiona yule mnyama ama yule ndege, mara nyingi unashangaa kwamba mtu anasema lazima kwenye familia ama kwenye ukoo kuna mtu atakufa. Huo ndio uchawi wa kutazama mbao. Yaani unatafsiri mambo ama unatafsiri vitu ama unatafsiri mtu. Ukiona vitu fulani unaona kwamba unajijazia tu, unasema kuna kitu kitatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine ambao wanakuanga na shida ya kama ni jicho linacheza hivi ama viungo fulani vya mwili vinacheza hivi na hawezi akacontrol. Sasa akiona hii jicho inacheza hivi anasema lazima Kuna kitu kibaya kitamtokea. Huo ni uchawi wa kutazama mbao. Na ukisoma kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 18 na mstari wa 10, maandiko yanasema asipatikane mtu ambaye anayofanya uchawi kama huu, ambao ni uchawi wa kutazama mbao. Lakini pia kuna uchawi wa aina nyingine ambao ni uchawi wa kutazama nyakati mbaya. Umeandikwa kwenye hiyo kitabu cha Kumbukumbu la Torati pia mlango wa 18 na mstari wa 10. Tunapoongelea kuhusiana na uchawi wa kutazama nyakati mbaya, huu ni ule uchawi ambao utajitabiria kuwa ukifika wakati fulani kuna mambo mabaya yanakutokeanga. Yaani unaanza kujilinganisha, mwaka jana ilitokea jambo mbaya, huu mwezi na siku fulani. Unajaribu kuangalia hiyo miaka, huo mwaka, huo mwezi ama hiyo wiki ama hiyo siku. Kila mwaka unajua yani kuna kitu kinakutokeanga. Ukiweka kwa akili yako jambo kama hilo, ujue kwamba shetani naye atakuwa ataifanya kuwa kawaida na utakuwa ni uchawi bila kujua. Yaani utageuka kuwa uchawi kwako bila kujua, na utakuwa unajipata kwamba ukifika ule wakati kuna mambo mabaya yanakutokea. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo uchawi wa kutazama nyakati mbaya ni pale ambapo utakuwa ukifika wakati fulani unaanza kujijazia kwamba lazima kuna jambo fulani ambao lile jambo sio nzuri litakutokea. Soma kwenye kile kitabu cha Mithali mlango wa 23 na mstari wa 7. Maandiko yasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa ukianza kutazama nyakati mbaya kila wakati, unakuwa uko na mtazamo fulani kuhusiana na siku fulani ama mwezi fulani ama siku fulani kwenye maisha yako kwamba kuna mabaya na kutokeanga, ujue kwamba ni bila shaka yatatokea. Maana tumesoma kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 23 na mstari wa 7 ya kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unachokiona ndio kile ambacho utakuwa. Hauwezi ukaenda mbali zaidi ya pale ambapo unaona. Kwa hivyo kile ambacho unakiona leo ujue kwamba kina determine maisha yako ya kesho. Lakini pia kuna uchawi mwingine ambao ni uchawi wa kubashiri ama uchawi wa kupredict. Hapa ni pale una predict matokeo ya mambo yajayo tu vile yatakuwa. Unaweza ukawa na roho ya kichawi au ukawa hauna roho ya kichawi. Yaani tunaongelea kuhusiana na maisha ya kubahatisha. Unasema ya kwamba kama hii mara nyingi inatokea kwa wale watu ambao wanafanya vitu kama gambling. Unaangalia timu hivi unasema kwamba kuna Man City, kuna Man U ndio wanacheza siku ya leo. Kwa hivyo unasema ni bila shaka Man City ndiye atakuja kushinda. Huko ndio kunaitwa kupredict. Kwa nini Mungu ameweka uchawi wa kubashiri pale? Kwa sababu kuna watu ambao hawabashiri tu kikawaida, hawabahatishi kikawaida tu, lakini wanatumia maspiri za kishetani ili kupredict mambo ya kesho, ili kutafuta majibu ya kesho. Yaani kuna maspiriti ambayo yanawamulikia kesho ili waone kesho vile itakuwa. Ndio maana ukienda kwa Illuminati ama kwa Freemason watakupea jicho la tatu. Ndio maana inaitwa Illuminati, wanakupea jicho la kuona kesho itakuwaje, utafanya biashara gani ndio ufanikiwe, uko na kipawa gani ambacho hicho ndio utakitumia ili kwamba upate kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue kwamba Mungu anakataa kuhusiana na uchawi wa kupredict kwa sababu maandiko yanasema Mungu huangalia mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Na kwa sababu Mungu anaangalia mwisho kabla ya mwanzo, anaweza akakuonyesha mwisho wako. Kwa hivyo ukimwendea Mungu, kwa sababu Mungu hataki ubahatishe, anataka umwendee yeye ili akufungue macho akuonyeshe kile ambacho kitatokea kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu amemchukua Ibrahimu akampeleka nje, akamwonyesha nyota, akamuonyesha akampeleka kwenye ardhi, akamuonyesha ule mchanga, akaambiwa watoto wako watakuwa kama vile nyota zinafanana. Kwa hivyo Mungu anaweza akakuonyesha, hataki upredict ama ubahatishe maisha ama utumie roho ya kishetani ili upredict kesho yako ama ujue kesho yako itakuwaje, lakini Mungu hataki ufanye hivyo kwa sababu ukimwendea na yeye mwenyewe atakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuongelea kuhusiana na uchawi wa kubashiri.
ama kupredict.